Je, ataadhibiwa mtu kwa malumbano ya warithi? Aliwaachia mali warithi, labda ni watoto wake au ni mume kawaachia wake zake, wakapigania mali, wakapitishana kwenye tundu la sindano, kwenye madirisha, bifu zikatangazwa, bifu yani wakawekeana roho mbaya, hawatembeleani, wakachukiana watoto kwa sababu ya urithi, wakafikishana serikalini, wakatetana, wakapigana, wakapasuana. Je, wale walioacha mali yao wanapata dhambi? Ni kwamba kuna wakati wanapata dhambi na kuna wakati wasipati dhambi, na hizi hali zote zina dalili. Ama wakati wanapata dhambi ikiwa kwamba walikuwa na mchango, walifanya mchango wa warithi kugombana, wanapata dhambi na wenyewe wale wazazi. Kwa ushahidi Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, innal mayyita la yu'adhabu bibukai ahlihi, maiti anaadhibiwa kwa kuliliwa na wale aliowaacha. Yani wanamlilia, wanamsema, kwa kuzungumza, kwa kuomboleza, kulia kwa kuomboleza, na mnazungumza maneno mazito mabaya kwa yule aliyekufa, anapata adhabu na yeye ikiwa kama alihusia wamlilie au alikuwa na mchango. Wanalia, unakutana mtu analia, Mungu, kwa nini unamchukua huyu? Alikuwa jogoo wetu, tutaishi aje bila yeye? Anapata dhambi na yeye yule maiti. Sasa kwenye baadhi ya vijiji wameshafikia, washakuwa na maendeleo ya vilio. Unakutana watu wanawaajiri wenye kuja kulia msibani, wanaajiriwa wenye kuja kulia msibani katika nchi ambazo sio nchi zetu, washafikia huko. Unakutana maiti ndio anahusia, mimi nataka wanililie watu wengi. Watu wanakuja namlilia masauti na maneno mabaya mabaya kumshirikisha Allah, anapata dhambi na yeye pia. Maiti akiacha mambo ya maasi akayafanya waliobakia hai, ana mchango Sheikh. Mfano maiti anakufa anahusia watengeneze kwenye kaburi lake, Mtume alikataza, ana mchango. Maiti anakufa anahusia wamsomee hitma, bid'a, ana mchango na yeye, sio wale wale walimsomea tu. Sawa. Maiti unaacha umegawa vibaya, ule mwanamke unampenda, labda kuna wake zaidi ya mmoja, unampenda, unampa vingi, ule unamnyima na nini, baada ya kufa kwako wanagombana, una mchango. Unawapendelea baadhi ya watoto, unawapa baadhi ya vitu, wengine unawanyima, unakufa hivyo, wanagombana wale watoto, sisi wote ni watoto wa mzee sisi. Maiti naye ana mchango wake, anapata dhambi, alisababisha vurugu. Kwa hiyo tumche Allah, watukufu wa Kiislamu. Tunapotaka kufa tumche Allah. Kuna watu wana tabia ya kupendelea, anakufa amependelea baadhi ya watoto wake au alipendelea baadhi ya wake zake, kisha inakuwa ni malumbano mpaka wafikishana serikalini, anapata mchango madhambi yule maiti. Allah anasema kwenye Qur'ani, liyahmilu awzarahum kamilatan yawma alqiyamati wa min awzari alladhina yudhillunahum bighairi ilm. Kuna watu siku ya kiyama watapata madhambi na madhambi ya wale waliopoteza bila elimu. Wewe ukipendelea hao tu ulisababisha watu wagombane, ule ugomvi uliosababisha wewe. Man sanna fil islami sunnatan sayyi'an fa alayhi wizruha wa wizru man amila biha, atakayeanzisha njia mbaya anapata dhambi na wenye kufuata. Kwa hiyo wewe ulianzisha njia mbaya kuwapa hawa, kupendelea hawa, ukawanyima wale, ugomvi ukawepo. Au unakutana maiti anakufa anahusia fulani mpe fulani msimpe, anawanyima baadhi ya watu bila ya haki za kidini kwa matamanivu yake tu, wakagombana, anapata dhambi na yeye bila shaka. Au inajulikana kachukua baadhi ya vitu kawapa baadhi ya watu, wengine akawapa, kafa hivyo, anapata mchango wa madhambi katika kwanza kudhulumu na mchango wa kugombana wale watu. Kwa hiyo izingatie kwamba kuna wakati maiti wakigombana warithi na yeye anapata madhambi, na kuna wakati hapati madhambi, hasa ikiwa amejitahidi akasema mimi urithi wangu utagawia Kiislamu, akaacha maadili ya dini, akawafunza watoto wake dini ili wasikuje kulumbana kwenye siku atakufa, akaoa wanawake wa dini wasije kulumbana siku atakufa. Lakini wewe unaenda kuoa wanawake wana dini, wanakuja kupigania ile mali yako, una mchango gani? Umeoa vibaya na dini imekukataza. Bali kuna hadithi sahihi, Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, watu watatu dua zao zipandi. Yule iko na mwanamke muovu Akumpa talaka. Ibn Uthaymeen alipokuwa anasharehesha hii hadithi anasema muovu hapa ni mwanamke mzinzi. Huenda kumwoa mwanamke muovu humpi talaka, kisha matokeo yanakuwa anagombana na wenzake, anawadhulumu wenzake, hawataki. Una mchango wa madhambi ulioa vibaya. Kwa nini? Unaona zao watoto unawatupilia, huwapi malezi, wanakuwa wakubwa, wanakuwa wahuni, wanaenda kufungishana na kukoseana mapanga, unapata dhambi na wewe mzazi. Sawa. Kwa hiyo ni juu ya wazazi kuoa vizuri na kuwalea watoto wao, wawape maadili ya dini, wagawe kidini urithi wao. Baada ya hapo, ikiwa watakengeuka baada ya juhudi zako, haushiki kitu na Allah. Umefanya juhudi, wala taziru waziratu wizra ukhra, ndio aya inaingia, mzigo wa mtu au bebu mwingine. Kwa hiyo watanabahi sana watu ambao wanakufa wanaacha mali, na ndio maana Allah tabaraka wa taala kwenye Qur'an akasema waliyakhsha alladhina law taraku min khalfihim dhurriyatan dhi'afan khafu alayhim falyattaqu Allah waliyaqulu qawlan sadida. Waliyakhsha alladhina, waogope sana wale ambao wameacha watoto huko nyuma. Law taraku min khalfihim dhurriyatan dhi'afan, waliacha watoto madhaifu, khafu alayhim falyattaqu Allah, wamche Allah, waliyaqulu qawlan sadida, waseme maneno mazuri. Unapotaka kufa unasema neno kauli nzuri. Mzazi, mume, sema maneno mazuri, acha usilete maneno ya kuwagombanisha watoto. Au mtoto bana, huyu mtoto alikuwa hanisikii, huyu mtoto alikuwa ni asipati urithi wangu, matokeo yanakuwa ni ugomvi. Sawa, ikiwa mtoto ameritadi sawa. Kwa hiyo wenye kufa au wenye kuwa na familia wanajua kuna vitu vya kuacha, wamche Allah. Habari ni nzito kwa Allah, watakuja kuadhibiwa kwa makosa ya watu wengine.